Na mtazamaji, vijana wa Generation Z wanazidi kuwa tishio kwa William Samoei Ruto kwa sababu siku ya kesho wamepanga kuingia kwenye maandamano tena kama vile ambavyo walianza kuyapanga kitambo, mtazamaji wangu, na wamekuwa wakizungumza huko kwenye mitandao ya kijamii Facebook, X, TikTok. Wamekuwa wakisema ya kwamba siku ya tarehe 27 ambayo itakuwa ni Tuesday watakuwa wanaingia kwenye maandamano. Na haya maandamano, mtazamaji wangu, ni maandamano ambayo yatakuwa ni makubwa kwa sababu bado kuna Wakenya wengine ambao wanahisi kwamba hii serikali ya William Samoei Ruto haijaweza kutekeleza yale mambo ambayo yaliwaahidi Wakenya. Kwanza kabisa, siku ya leo, mtazamaji wangu, tumeweza kushuhudia mgomo wa walimu wa shule za sekondari pamoja na wale wa junior secondary school. Hili ni swala ambalo litakuwa ni pigo kubwa kwa wanafunzi kwa sababu watachelewa kurudi shuleni kwa muhula wao watatu. Kwa hivyo William Samoei Ruto hasipofanya jambo ili kutatua ili swala la mgomo wa walimu, itakuwa ni tatizo kwa utawala wake. Na asiposuluhisha baadhi ya haya mambo, mtazamaji wangu, ndivyo tu Wakenya wanazidi kupoteza imani na hii serikali ya William Samoei Ruto, na itakuwa ni vigumu sana mwaka wa 2027 Wakenya kumchagua William Samoei Ruto kwa sababu kumng'oa William Samoei Ruto kupitia kwenye maandamano inaonekana imeshindikana. Na imeshindikana kwa nini, mtazamaji wangu? Wakati William Samoei Ruto aliona ya kwamba ni kweli hawa vijana wa Generation Z wanamaanisha na wako serious kumtoa uongozini, alihakikisha kwamba ametengeneza serikali ambayo anaita ni a broad based government. Na hii ni serikali ambayo alitengeneza na Raila Amolo Odinga, kwa sababu alidhani ya kwamba Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa muhusika wa kuwasukuma hawa vijana wa Generation Z waweze kuandamana, na baadaye aliweza kuwahusisha viongozi wa ODM ndani ya serikali yake. Na baadaye, mtazamaji wangu, tumeweza kushuhudia kwamba maandamano hayajakuwa mengi sana, lakini bado matatizo ni yale yale. Wale ambao waliingia tu kwenye serikali waliingia kwa manufaa yao, kwa sababu Wakenya wengi bado wanateseka, gharama ya maisha bado iko juu, Wakenya bado wanalipa taxes ambazo ziko juu, Wakenya bado wanagharamika na maisha ambayo bado sio sawa kwa kila Mkenya. Na siku ya leo, mtazamaji wangu, kuna kundi la waandamanaji ambao wamejitokeza pale jijini Nairobi CBD, ambao walikuwa wanaongozwa na activist Kasmuel McOure pamoja na activist Fred Ogola. Na ni maandamano ambayo ilikuwa ni ya amani, mtazamaji wangu, na nia ya maandamano yao ilikuwa ni kuanza kukusanya zile signatures za kubadilisha katiba ya Kenya. Kwa sababu hii katiba ya Kenya wamekuja kugundua ya kwamba kuna vipengee ambazo zinastahili kuondolewa ama ifanyiwe amendment. Swala la hizi nafasi ambazo ziko kwenye serikali ni mingi sana, na Wakenya wanalazimika kutozwa kodi zaidi ili waweze kutosheleza mishahara ya hawa viongozi. Na ndio maanake vijana wa Generation Z siku ya leo bila hata kutoa taarifa walijitokeza pale kwenye Nairobi CBD na wakaanza maandamano. Lakini cha kushangaza, mtazamaji wangu, ni kwamba bado hii serikali ya William Samoei Ruto inatumia nguvu kinyume na katiba ya Kenya. Yaani inafanya kinyume na katiba ya Kenya kwa sababu kila Mkenya ako na uhuru wa kuandamana ili kupeana hoja zake kwa serikali ama kuzifikisha mahali ambapo anataka zifike, ama ule ujumbe ufike mahali ambapo anataka ufike. Lakini kwa waandamanaji wa vijana wa Generation Z na vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia ni kwamba maofisa wa usalama wamekuwa wakitumia nguvu zaidi, saa zingine wanawapiga risasi, saa zingine wanawaua, vile vile wanawatupia tear gas, na ni jambo ambalo lime attract attention ya hata viongozi wengine kutoka hapa nchini Kenya na mataifa mengine ambayo yamekuwa yakimuonya William Samoei Ruto asitumie nguvu zaidi kwa waandamanaji. Lakini siku ya leo, baada ya wale activists pamoja na wengine kujitokeza kwenye maandamano, maofisa wa usalama waliweza kuwakamata. Na sasa hivi, mtazamaji wangu, tunapozungumza, Fred Ogola hajulikani haliko, amekamatwa na wale maofisa wa usalama na wakatoweka na yeye. Halafu nao wale wengine wakaachana na yale maandamano. Ni maandamano ambayo ilikuwa ni ya amani, mtazamaji wangu, na hii yote ni kwa ajili ya kujiandaa kwa maandamano ambayo yatakuwa yanashuhudiwa siku ya kesho tarehe 27 mwezi wa 8. Ni maandamano ambayo yalianza kupangwa kitambo na hawa vijana wa Generation Z kuanzia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, TikTok. Wamekuwa tu wakizungumza kuhusiana na tarehe 27 ambapo wamesema kwamba lazima William Samoei Ruto aweze kudissolve ile parliament. Kitu cha kwanza, hiyo ni kulingana na ile kalenda ama ratiba ya maandamano yao ya siku ya kesho. Wanataka William Samoei Ruto aweze kudissolve ile parliament, kitu cha kwanza. Kando na hiyo, mtazamaji wangu, kuna hii mambo ya New University Funding Model ambayo wanafunzi wa vyuo vikuu hawakubaliani nayo. Pia wazazi hawakubaliani nayo kwa sababu hii New University Funding Model, mtazamaji wangu, imekuja kupandisha ile school fees wazazi walikuwa wanalipia wanafunzi wao pale kwenye vyuo vikuu. Na pia zile pesa ambazo walikuwa wanapatiwa na serikali, ile njia ambayo wanazipata sasa hivi, mtazamaji wangu, unapata ya kwamba kuna corruption ambayo inatumika. Kuna wengine ambao wanafaidika zaidi kuliko wengine, na ni swala ambao litawalazimisha wanafunzi wa vyuo vikuu pia na wao waweze kujiunga na haya maandamano ya vijana wa Generation Z ambayo yatakuwa yanafanyika siku ya kesho. Vile vile walimu, kama vile ambavyo nimekuelezea hapo awali, hata na wao wamekuwa wakipromisiwa na hii serikali ya Kenya Kwanza mambo yao itatatuliwa mara kwa mara. Wakati tu wanapasa sauti wakitaka mambo yao shughulikiwe, wanaambiwa kwamba mikakati imewekwa, lakini sasa hata wao wamefika mwisho. Yaani wamesema enough is enough. Mpaka sasa waone vitendo. Kilichobaki sasa kwa William Samoei Ruto ni kufanya vitendo, atendee Wakenya zile promises ambazo amekuwa akiwaambia, kwa sababu tayari yupo nusu kati ya ule muhula wake wa kwanza, na bado Wakenya wanahisi ya kwamba nchi ya Kenya haielekei vizuri, kwa sababu kila uchao unasikia kwamba ushuru umeongezwa, kila uchao unasikia gharama ya maisha imepanda, na hii yote haikuwa kwenye mpango ama zile ajenda za William Samoei Ruto wakati alikuwa anagombania kiti cha urais pale mwaka wa 2022, kwa sababu yeye alikuwa amenyenyekea, Wakenya walimwamini. Lakini sasa yale mambo ambayo yanatendeka hapa nchini Kenya ni tofauti sana na zile ajenda zake, ile manifesto yake kwa Wakenya. Na pia hivi majuzi na pia tunavyoendelea, tutaendelea kujua mambo mengi, kwa sababu kuna projects ambazo William Samoei Ruto amekuwa akizilaunch. Alafu baadaye unapata habari ya kwamba hakuna kitu kiliweza kulaunchiwa, ama ana relaunch tena project ambazo alizilaunch kuanzia kitambo ama zililaunchiwa na aliyekuwa rais wa hapo awali Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo Wakenya bado wanamshinikiza William Samoei Ruto aweze kuwaongoza kwa njia ambayo inafaa, asiwafinyilie sana, kwa sababu bado mwaka wa 2027 atakuwa anawahitaji. Na hili swala la kufanya amendment ama kubadilisha hii constitution ya 2010 ni jambo ambalo linasukumwa sana, kwa sababu katika kila kaunti unapata kuna nafasi nyingi sana ambazo zina wagharimu wananchi waweze kutozwa kodi zaidi, waweze kutozwa taksi zaidi, ili waweze kukidhi mahitaji ya wale viongozi. Lakini iwapo katiba itafanyiwa amendment, zile nafasi zipunguzwe, basi maisha itakuwa ya kawaida tu kama zile enzi za Kibaki, mtazamaji wangu, enzi za Moi, maisha haikuwa ngumu kama vile ambavyo tunaishuhudia sasa hivi. Na mtazamaji, usisahau ya kwamba siku ya kesho ni siku ya maandamano, na vijana wa Generation Z kama vile ambavyo umeona wameanza kujiandaa. Leo tu ilikuwa ni kionjo, lakini kesho ndio maandamano rasmi. Vijana wa Generation Z watakuwa wanaingia kwenye maandamano. Hacha tuone kama maofisa wa usalama watazidi kutumia nguvu zaidi ama watakuwa friendly, kwa sababu tunatarajia kwamba ni maandamano ambayo yatakuwa ni amani. Lakini siku ikifika unapata kwamba maofisa wa usalama wamekuwa deployed kila mahali, yani hata wao ndio wanaanza kuzuia waandamanaji. Waandamanaji wamekuja kwa amani, lakini wao tena wanaanza kuwatupia tear gas, mara wanaanza kupiga risasi kusababisha vifo za wale waandamanaji wa vijana wa Generation Z. Na pia vile vile katika maandamano ambayo tumeshuhudia hapo awali, kuna watu ambao wamekuwa abducted ama kuna watu ambao wamekuwa wakiabductiwa na baadaye unasikia kwamba wamepatikana mahali fulani, wengine hata bado hawajawahi kupatikana. Na hiyo yote ni mambo ambayo yanasababisha hii serikali ya William Samoei Ruto ionekane ni mbaya ama inaleta picha mbaya kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Mtazamaji, kabla sijatamatisha na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.